Sua satelaiti zao na disconnect katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Imeandikwa, ashindanaye na Bwana hatoshinda, katika jina la Yesu. Tupo ndani ya Bwana, hakuna mtu atakayeshindwa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Madhabahu ya kiganga, madhabahu ya giza, madhabahu ya giza haitofanikiwa kumtulaki mtu ndani ya kanisa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na wafunika wanangu wa kiroho kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Mwisho wa mwaka huu hakuna uganga, hakuna uchawi, hakuna uwezo kwa damu ya mwana kondoo. Hakuna, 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 hakuna. Nakataa kwa jina la Yesu. Na wafunika viongozi wote wa kanisa, wazee wa kanisa, washirika wa kanisa, mashemasi wa kanisa, viongozi wa kanisa, katibu wa kanisa, wachungaji wa kanisa hili kwa damu ya Yesu Kristo, viongozi wa mama, idara ya vijana, kwa jina la Yesu Kristo, na wafunika kwa mkono wa Bwana wa makoyata katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana, asante Bwana. Wewe Mungu uliye hai, tawala madhabahu hii, tawala Bwana, tawala Bwana. Nafunga nguvu zote za adui mwisho wa mwaka huu ndani ya nchi ya Tanzania na mipaka yake, hakuna ajali za kafara zitakazotokea. Na kataa katika jina la Yesu. Mwisho wa mwaka na mwanzo wa mwaka hakuna ajali za makafara. Matajiri wanayetoa kafara, matajiri wanayetoa kafara wanatoa mabasi yao kafara ili yaungue moto, eti kwa sababu mali ziongezeke. Na kataa hiyo kafara. Hayo magari yanapoungua moto, watu hawatakufa, itaungua mali yake mwenyewe katika jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu. Mipaka ya Tanzania haitoingiliwa na mtu. Nakataa, nakataa mikataba yote ya majini na mapepo. Nakataa, nakataa kwa jina la Yesu. Mipaka ya Tanzania, walinzi wa mipaka ya Tanzania na watia nguvu kwa damu ya mwana kondoo. Watakapokuwa kwenye mipaka waogopeke, watakapokuwa kwenye mipaka waheshimike. Imeandikwa, Bwana asipolinda mji, wakeshao wafanya kazi bure. Nakataa mipaka ya Tanzania kuingiliwa na wasio haki. Nakataa katika jina la Yesu. Namfunika Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, namfunika kwa damu ya mwana kondoo kwa jina la Yesu. Magonjwa ya tauni hayataingia. Waziri Mkuu, makamu wa rais, na wafunika kwa damu ya mwana kondoo. Asante Bwana, kwa imani tunaamini wanalindwa kwa damu ya Yesu. Shaka pakorianta ya bakaya. Jesus. Jesus. Yes. Tanzania haitoguswa na wasio haki. Tanzania haitoguswa na wanyang'anyi. Tanzania kwa jina la Yesu, watakayotesa kwa namna nyingine yoyote, sawasawa na neno la Bwana kwenye kitabu cha Ayubu sura ya 20, hivyo wanavyovinyang'anya kupitia nchi yangu ya Tanzania na yageuza kuwa sumu ya manyoka, yakawaviringisha matumbo yao, kwa sababu wamechukua visivyo haki katika jina Shaka. Shaka pakorianta ya Baba. Baba, tawala kwa jina la Yesu. Hii Jumamosi ikumbukwe, siku zote tumeombea nchi kwa damu ya Yesu. Amen.